Niwapongeze sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ushirikiano mkubwa mnaoufanya na wadau mbalimbali katika kutekeleza majukumu yenu. Tumeona hapa taasisi, makampuni pamoja na mabalozi ambao mnawatumia, kwa sababu kazi ya uokoaji na kazi ya kuzima moto hamwezi kuifanya peke yenu, ni lazima mshirikiane na wadau mbalimbali. Lakini pia niwapongeze kwa kuendelea kutoa elimu kwa jamii yetu mashuleni na kwenye mitaa na maeneo mengine, kwa sababu kupitia elimu mnayoitoa, maana yake tunaweza kujikinga na majanga yanayoweza kuletea athari mbalimbali. Tufike kwenye mashule yote ndani ya mkoa wetu na wilaya zetu, tuhakikishe kwenye shule za msingi tunaanzisha klabu za zimamoto na uokoaji ili vijana waanze kupata elimu mapema katika maeneo hayo. Kwenye shule zetu za sekondari, vyuo na maeneo mengine yote, hakikisheni mnafika na kuongeza nguvu ya kuanzisha klabu katika maeneo hayo. Kupitia siku ya leo, nitoe msisitizo kwa taasisi zote ambazo zinapaswa kufanya kazi kwa karibu sana na jeshi letu la zimamoto na uokoaji. Hapa namaanisha taasisi kama vile TARURA ambao mnahusika na barabara. Hakikisheni barabara zote zinafunguliwa ili kuweza kupitisha vyombo ambavyo mnaviona viko hapa. Huwezi ukapitisha haya magari kama TARURA hamtasimamia barabara kuwa wazi wakati wote. TANROADS, TANESCO, halmashauri na taasisi nyinginezo, shirikianeni na jeshi la zimamoto. Msifanye miradi au msitekeleze miradi na kuwashirikisha jeshi mwishoni mmeshakamilisha. Washirikisheni kabla, wakati wa planning. Na tunaposema washirikishwe, mwashirikishe kweli kweli, sio mnakuja tu mnasema tumeshawaambia wakati ujenzi umeshaanza. Washirikisheni kuanzia wakati wa kupanga miradi yenu ili wawape utaalamu wa nini cha kufanya. Mnapojenga barabara, tujue upana wa barabara, tujue namna ambavyo magari haya yanaweza kugeuka. Unakuta maeneo tumejenga barabara za zege, kinachoweza kugeuka pale ni gari ndogo, pikipiki na bajaji, lakini gari lile kubwa ambalo linaweza kuzima moto mpaka ghorofa ya 15 halitegemei kuwa na kabarabara kembamba kazege ambako umekatengeneza kwenye maeneo yetu. Tupite huko na makamanda wangu wa wilaya na mikoa, tembeleeni maeneo haya, nendeni mkaangalie, mjiridhishe. Kuna barabara zinajengwa kule Sinza za zege, chukua hilo gari liingize pale, lisipogeuka liache hapo mpaka watakaporekebisha. Na hili natoa kama agizo, na kwa sababu mimi hapa namwakilisha mkuu wa mkoa, lakini bado ni mkuu wa wilaya, na kuagiza Njombe na wenzako, kuna siku tutafanya operation, tutawasha magari yote, tutaingiza huko kwenye vichochoro, ole wako lisipite. Mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa kata, wewe afisa mipango miji, diwani, wote tutakusweka lock up kwa kuzuia jeshi kufanya kazi yake.
Ndugu mgeni rasmi, siku ya zimamoto duniani imeambatana na kauli mbiu inayosema tuchukue tahadhari leo, tuokoe maisha na mali kesho. Kauli mbiu hii imeenda sambamba na maboresho makubwa yaliyofanywa katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ndugu mgeni rasmi, wewe umekuwa ni shahidi, umekagua mitambo ya kisasa, vifaa vya kisasa kwa ajili ya kuzima moto na maokozi. Pia umeona umahiri na uhodari wa maafisa na askari wetu wa Jeshi la Zimamoto. Hii yote tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita. Tunaomba shukrani zetu za pekee utufikishie kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunasema asante sana kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tunashukuru.